Ah, hata niko nyumbani nakuja hiyo base. Sasa nikunywe kitu kwanza alafu ndio tukuje hapo tupatane hapo. Niliona.
Baba Katembo. Kwani wewe unaamkianga tu pombe asubuhi, pombe ukilala ni pombe, hata tu bila hata kukula.
Wewe acha niongee. Ni kisirani unataka kuanza na mimi ama namna gani?
Sasa ni kisirani gani kweli Baba Katembo?
Haya, ninawishe pasi nikule.
Hii pombe yako nayo imenichokesha jamani. Hmm? Ni pombe tu left right center mpaka hata unasahau hata kazi yako kama mwanaume kwa hii.
Ha, si utagombana mpaka chakula ipoe. Eh. Yawa.
Ni pombe tu pombe left right center mpaka hata unasahau hata your duty as a man kwa hii nyumba surely. Eh?
Niletee chakula nachelewa.
So, lakini unakumbuka ule mama alikuja hapa ile siku kutuomba mboga?
Hata bwana yake nilimkomesha, unajua nilimwambia bwana yake asikuje hapa sababu ile tabia nimeona, niliona ni kama wameanza kukua na wivu.
Eh. Eh. Si ndio?
Niliona unajua huyo bwana yake namuona ni kama kuna vile anakuangalianga ni kama anakutaka.
Eh. Alafu ni huyo kai. Alafu bibi yake anaonanga hivyo venye siku hizi umeanza kunibaia wig tamu tamu. Mm? Juzi aliona na ile wig ya black akaniuliza kwani bwana wako siku hizi amebadilika aje?
Hata nikikula ile bonus ya chai.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Ngoja uone vile nitakutengeneza.
Aki? Hey, that is my husband. Kai.
Hey. Nipe chakula.
Sasa imemwagika.
Ah! Mdomo ni umezoea kila masaa kupiga kuweka mdomo kwa mambo ya watu wengine. Nataka chakula.
Sasa nakutolea Baba Katembo na chakula imemwagika.
Aha. Usifanye nikuue bure. Nisikuue bure. Nipe chakula.
Sasa nakutolea wapi?
Nipe chakula, nipe chakula, nipe chakula.
Acha basi nizoe hizi basi.
Ala. Kama si moshene umekuwa nayo hapo mama mzima, ndio sababu hata hutaki kunizalia hapa.
Na kwani hiyo moshene tulikuwa tunapiga moshene na wewe pia wewe baba Katembo?
Nimepiga moshene saa ngapi?
Saa hii tu tulikuwa tunamsengenya tukiwa na wewe watu wawili. Mbona unataka kunigeuzia story ya moshene tumekuwa na wewe watu wawili tukisengenyana?
Ndio sababu saa hii utaki concentrate kushika hata mimba yangu, lakini una concentrate kwa kushika moshene ya watu.
Na kama huwezi concentrate kufanya duty yako kama mwanaume, kazi yako tu ni pombe asubuhi, mchana.
Eh? Eh? Hey, nipe chakula.
Sasa nakutolea pi chakula na imemwagika.
Nipe chakula.
Aya basi kaa hapo chini niende nikachune sukuma kwa shamba nikupikie.
God, uliona tu ile punishment unaweza nipatia kwa zile dhambi nimefanya ni kunipea mwanamke kama huyu. Pita huko kwa gate. Huko. Huko. Nisiende nirudi na panga.
Sasa niende wapi Baba Katembo?
Fuata ile njia.
Juu saa ya mchele tuna nini?
Ha! Fuata ile njia. Kasia. Hey. Ni punishment gani Mungu amenipatia na huyu mwanamke?